Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Changamoto ya ndoa ya mtumishi. Watumishi wanatembea, wanaonekana kama hawana shida. Who is pastoring a pastor? Nani anayemhudumia na kumsaidia mtumishi? Kwa hiyo kufanya kazi na mtu ambaye ni tofauti na jinsia yako. Kufanya kazi na mtu ambaye jinsia tofauti. Kwanza, jambo la kwanza, ieleweke kwamba kufanya huduma na mtu wa jinsia tofauti na wewe sio dhambi wala sio makosa. There is no problem kufanya kazi na mtu wa jinsia tofauti. Mtumishi kufanya kazi huduma na mtu ambaye kama yeye ni mwanaume kufanya kazi na mtu ambaye ni mwanamke, hamna tatizo. Kama ni mwanamke kufanya utumishi au huduma na mtu ambaye ni mwanaume pia hamna tatizo. There is no problem. It is not sin, it's not mistake. Na wako watumishi wengi kwenye Biblia waliofanya kazi, waliofanya huduma na watu wa jinsia tofauti, akiwepo Bwana Yesu. Akiwepo Yesu mwenyewe. Hakufanya kazi na kina Petro tu na kina Yohana na kina Mathayo. Kwanza wafadhili wakubwa, supporters wakubwa waliokuwa wanasapoti injili ya Yesu kifedha hawakuwa wanaume, walikuwa ni wanawake. Wanawake ndio walikuwa wanafandi, walikuwa wanatoa hela za Yesu kufanya kazi zake. They were women, walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi na jinsia tofauti, watu kama kina Yohana, kina Suzana, kina Martha, kina Mariamu Magdalena na kadhalika. Kwa hiyo hamna shida ya mtumishi kufanya kazi na huduma na kufanya huduma na jinsia tofauti. Lakini jambo la pili katika hilo nitaka ujue ya kwamba mtumishi kufanya huduma kwa ukaribu sana na jinsia tofauti na yeye, kama tahadhari hazitazingatiwa, kunaweza kuwahamisha kutoka katika huduma iliyokusudiwa ya kiroho kwenda kwenye huduma ya mapenzi. Mwanzoni lengo ni zuri kabisa, kama yule mama niliyeanza na mfano wake. Alikwenda pale kwa sababu kanisa lilikuwa linatafuta mtu ambaye anajua Kiingereza, kwa sababu kule Sudani kwa sababu ya vita kuna wageni wengi wengi wanatoka nje kwa ajili ya kuja kuleta suluhisho na nini na nini, na makanisa yanatuma wamishonari mbalimbali. Kwa hiyo anatakiwa mtu ambaye atatumika ofisini angalau anazungumza Kiingereza. Sasa alionekana pale kijijini wadada wa mama wote hawajui Kiingereza. Yule peke yake aliyetoka huku Juba ndo akaonekana anaweza, akapata hiyo nafasi afanye kazi na mtumishi hapo ofisini. Ilikuwa ni wazo jema na ni huduma ya kumtumikia Mungu. Lakini kama nilivyosema, kama tahadhari hazitazingatiwa, kunaweza kukawahamisha kutoka kwenye huduma za kiroho kwenda kwenye huduma za kimapenzi. Na watumishi wengi huo mpaka umewashinda wengi, na wengi wamebomoa ukuta, wamebomoa fence, kajikuta hakuna fence. Fence iliyokuwa inamaanisha kwamba wewe ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, mpaka wetu unaishia hapa, hatuwezi kuvuka mpaka huu. Hilo likikosekana, ukuta ule ukabomoka, unakuwa sio mtu na mtumishi mwenzake tena. Inahama, inahamisha, inahamia kwenye mapenzi. Ukaribu wa mtumishi na mtu wa jinsia tofauti na yeye unahitaji kuzingatia mipaka ya muhimu baina yao. Lazima uchole mipaka kama unataka huduma yako, maono yako Ndoa yako iweze kufanikiwa, chora mpaka kwamba siwezi kucross hapa. Kwa mfano, aina ya mazingira watumishi hawa wanayokuwa, wakati mwingine safari pamoja, wako watumishi, mtu na mtumishi wake wanaenda Chunya kumtumikia Mungu. Mtumishi ni mme wa mtu, huyu mama anayemsindikiza mwinjilisti aidha ni mke wa mtu au ni mdada tu, lakini hawana, sio mke wake wala sio mme wake, ila tu kinachowaunganisha ni huduma, na wanaenda kutumika huko Iringa, huko Dodoma. Kwa hiyo kuanzia Mbeya wamekaa siti moja, wanaendelea kushuhudiana na kuelezana neno, maandiko. Maandiko yanachambulika vizuri mkiwa kwenye gari, ndio, lakini baada ya kutoka kwenye gari mnaweza msikumbuke hata kama mlikuwa na Biblia, hata mstari mmoja, hata ile yote mlioisoma kwenye gari yote pia imesahaulika. Kwa hiyo kwanza nazungumzia mazingira. Mazingira ya watu yakoje? Hata kama ni huduma, lazima huduma izingatie mazingira, kwamba mimi naenda Dodoma safari ya kiinjili, lakini mtu ambaye ninaambatana naye kwenye hii safari ya kiinjili ni mama fulani au ni dada fulani, na tunaenda wawili kwenye gari, tumejaa Roho Mtakatifu. Mna wasiwasi na nini? Roho Mtakatifu ametufunika, upendo wa Mungu wanizunguka. Hofu inatoka wapi? Na mtu akijaribu kunyosha kidole tu, yeye ndo anaonekana adui. Wewe unawazaje kwanza kuwaza mawazo machafu kama hayo? Sisi tunaenda kwenye huduma, sisi tunaenda kwenye utumishi. Mpaka huo usipozingatiwa, hakuna namna ya kukwepa hilo anguko. Watafika Dodoma, utafikia tena mahali kama ni hotelini, kaa pale. Hata kama ni vyumba tofauti, weka pale, weka huko. Maana fikiria yule bwana yule yalimshinda usiku akamgongea mama mkwe. Huyo ni mama mkwe kabisa, akamgongea. Wako ambao pia wanasafiri kama hivyo kwa shughuli za kitumishi. Anasema sisi, kwani yule hakuna ubaya gani? Yule anakaa chumba chake, mimi nakaa chumba changu, tunakutana asubuhi kwenye chai, tunakutana kwenye huduma. Usiku kuna kuwaga na maombi ya dharura. Mtumishi, nimeonyeshwa kuna jambo, hebu fungua tuliweke mbele za Bwana. Kuna vita nimeonyeshwa, yani hii lazima tuishughulikie kwenye ulimwengu wa roho leo leo. Kweli hii, fungua mlango. Na unaweza dada anafungua mlango ndo anafungua na taulo tu. Kwa hiyo macho yako ya kwanza yanaangukia kwenye taulo, limeishia huku. Vita, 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 vita. Kweli mnapigana vita. Tahadhari ni ya muhimu sana, aina ya mazingira mlipo. Kwa hiyo kama unafanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na mazingira hayataleta picha nzuri, na licha ya picha mazingira yanaweza yakaonyesha dalili ya kutoa mwanya wowote wa anguko, ni bora hiyo huduma usiifanye. Ni bora kuwe na upungufu kule wanakokwenda, mwinjilisti labda akosekane au nani akosekane, kuwa na mapungufu, kuliko kwenda katika mazingira hayo na kutumbukia shimoni. Mahali mnakofikia, namna mnavyohusiana na kadhalika, ni jambo la muhimu sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 12. Wakorinto wa kwanza 10 na mstari ule wa 12. Maandiko yanasema msidanganyike. No, iko nimezungumza pointi ya ngapi kwanza? Ya pili nasema ya Wakorinto wa kwanza 10:12, maandiko yanasema kwa hiyo anayejidhania ya kuwa amesimama na angalie asianguke. Dhambi haina mtu ngangali. Usijiaminishe mbele ya dhambi kwamba mimi siwezi nikaanguka, mimi siwezi kuangusha vitu vidogo vidogo, mimi niko imara, mimi niko ngangali. Shetani mwenyewe ananijua. Ajidhaniaye ya kuwa amesimama aangalie asianguke. Pale unapojiona kwamba uko stable kabisa, hapo ndio wakati unatakiwa uwe makini zaidi. Hakuna kujiamini. Na wapendaga watu wa ndege, unaposafiri na ndege, kwenye ndege huwa wanaamini kwamba tunapokwenda kuanza safari yetu, baada ya muda si mrefu itatokea ajali. Huwa hawaamini kwamba tutasafiri salama mpaka kufika Dar es Salaam salama. Kwenye ndege huwa wanaamini kila tunapoanza safari ajali itatokea. Kwa hiyo tunaanza kufanya maandalizi ya kuelekea kwenye ajali. Tutakapopata ajali, basi kila mtu aweze kuona namna atakavyojiokoa kwenye ajali iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo mkianza tu kupaa, kabla mjapaa wanakuja watu wanawaambia kunaweza kukawa na ajali. Itakapotokea ajali, milango ya kutokea ni ile pale, yale vya kuvutia hewa. Utakaporuka nje ya ndege utavaa zile maski, utaweka puani, alafu hakikisha kwanza umejihudumia mwenyewe kabla hujamhudumia mtoto. Alafu kuna boya la kuvaa litakalokufanya usiweze kuanguka kuporomoka. Utavaa hivi na utafunga hivi. Wanakufundisha, wanakuandaa kuingia kwenye ajali. Hawakuandai kwamba tutasafiri salama, tunamwamini Mungu tutafika salama. Ukiwa natoka Dar es Salaam, kama naenda kwa mfano unaenda Kampala, Entebbe, ndege huwa inashukia Moshi pale Kilimanjaro. Kwa hiyo Dar es Salaam wanawaambia kwamba tunapoelekea Moshi kutakutana na ajali, tujiandae hivi. Ndege ikitua pale Kia, wakati wanapakia abiria wengine, inapotaka kuondoka wanarudia tena kwamba tunapoanza safari sasa kuelekea Entebbe tutakutana na ajali, na hivi ndio vya kujiandalia. Kwa hiyo kila wakati wako tayari kukabiliana na ajali. Hawaamini kwamba ajali haitatokea, tayari wamejiandaa, ajali ipo. Na sisi katika ndoa zetu, katika utumishi wetu, usijiamini kwamba huwezi kuanguka. Sasa mimi sina hofu. Mimi hata nikikaa na mwanamke tufungie chumba kimoja tukiwa hatuna nguo wote mpaka asubuhi, mimi roho niliyejaa ndani, jamani, roho niliye naye jaa ndani yangu si wa kawaida. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko nje wa dunia hii. Andiko limeonya hapo, ajidhaniaye ya kuwa amesimama aangalie asianguke. Kwa maneno mengine, jaribu kuchukua tahadhari zote kama mtumishi, kama mama wa mama, macho yako yawe wazi. Siku za leo kuna watumishi matapeli, wana jina la utumishi lakini wamejaa roho za uzinzi. Anakwambia unaumwa nini? Kifuani. Fungua hiyo blouse, kuna mafuta ya upako hapa, nataka nikupake. Halafu na wewe unafungua, unamwachia apake. Ukimkatalia anakwambia unakataa nini? Mbona hospitalini daktari akwambia nani hivi nikuzalishe, unamwachia? Na hapa mimi daktari wa kiroho nakupaka mafuta ya upako.
Wamama wameenda kuripoti matatizo yao ya uzazi. Mimi sipati mtoto, sipati mimba. Huu mwaka wangapi? Mtumishi anamwambia, upati mimba, basi hilo tatizo leo limeisha. Na kufanyia maombi na kupaka na mafuta ya upako. Ukitoka hapa ukienda kwa mume wako, mimba inaingia. Kweli? Uko tayari? Niko tayari mtumishi wa Bwana. Haya, jilaza kwenye meza hapo. Toa sketi, toa underskirt, toa skin tight, maanake mafuta yanapelekwa kwenye tatizo. Sasa wewe una tatizo kwenye uzazi, unapakaje mafuta kichwani? Oh, mtumishi nipake tu hapa kichwani. Tatizo lako liko kichwani au liko kwenye uzazi? Kwenye uzazi. Huko huko ndo Bwana anasema mafuta yapakwe huko. Lazima ujisimamie. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi lazima uwe macho. Mafuta ya upako, wengine watakumwagia maji huko, wengine watakumwagia nini, wengine watakusafisha. Sema wewe unachohitaji tu ni kusafishwa na damu ya Yesu. Na atachukua yale maji atayaombea na anasema hii ni damu ya Yesu, nitakusafisha mwenyewe huko. Baada ya hapo uvimbe wote, fibroids zote, kila kitu kinachosumbua nini, kizazi kinasafishwa. Ukitoka hapo uko safi. Kitakachoendelea wewe utajua. Utafikiri ndio bado process za kusafishwa zinaendelea, kumbe tayari Bwana mambo yanaendelea kule. Ajidhaniaye ya kuwa amesimama, angalia asianguke. Uhusiano wa kihuduma na mtumishi au mtu wa jinsia tofauti na wewe usiwe wa kificho wala maswali maswali wala mashaka mashaka kwa wengine. Kama unafanya huduma na mtu wa jinsia tofauti na wewe, kusiwe na mazingira ya mashaka, yani mpaka watu wasiwaone, watu wasifanye nini. Si ni huduma? Kama ni huduma, mbona mashaka yawepo? Mbona wasiwasi uwepo? Mbona maswali maswali yawepo? Kuna watu watumishi lakini minong'ono ni mingi inayozungumzwa kati ya mtumishi na mama fulani, mtumishi na dada fulani, mtumishi na mjane fulani, mtumishi kila siku kwa mama mjane. Vipi? Unajua wajane wanahitaji kutiwa moyo. Nimepewa mzigo kwa wajane. Anakula kwa mjane, umekuwa Elia. Mpaka kulala kwa mjane, nalala namfanyia maombi mpaka asubuhi. Lazima kuwepo na mazingira ambayo hayataleta maswali wala mashaka. Unapofanya kazi na huduma ya huduma na mtu wa jinsia tofauti, jiepushe mazingira yatakayoleta maswali. Jiepushe mazingira yatakayoleta mashaka. Jiepushe na mazingira yatakayofanya ushuhuda usisomwe vizuri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.